Mapepo hayamwingii mtu mwenye dhambi peke yake. Uchawi haumwingii mtu mwenye dhambi peke yake. Hata mtu asiyekuwa na dhambi, lakini ndani yake hana neno la kutosha, ndani yake hana Yesu. Yaani Yesu hajadhihirika kupitia neno, kwa sababu Yesu ndiyo neno, sawasawa na Yohana 1:1. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Manake kama Yesu hajadhihirika kwa neno ndani ya huyu mtu, huyu mtu anaweza karogeka, huyu mtu anaweza akapatwa na mapepo. Kuna watu wanaweza wakabisha, okay, haiwezekani mtu ambaye hana dhambi hawezi kurogeka. Naomba niulize swali, watoto wanarogeka hawarogeki? Tuna watoto wengi ambao wamevimbishwa matumbo, wamepigwa uchawi mbalimbali. Ni watoto wadogo wasiojua dhambi. Shetani kapata wapi uhalali wa kuwatesa watoto? Kumbe ishu ni nini? Ishu ni neno. Neno ndilo linalomdhihirisha Yesu ndani yako. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo 12:43 anasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, halafu husema nitarudi katika nyumba yangu nilikotoka. Anaporudi anaikuta nyumba ni tupu, lakini imepambwa na kufagiwa. Huyu mtu hatendi dhambi. Ndio maana unapoombewa mara moja, rudi nyumbani kasome neno sana, alafu neno liwe hai kama roho, alafu Yesu akae, uone kama hautafanikiwa.